Kiongozi wa upinzani Raila Odinga ametangaza kuwa wataandaa maandamano kila siku ya Jumatatu kuendelea kupinga na kushinikiza serikali ya Rais William Ruto. Raila aliongoza msafara wa maandamano katika baadhi ya sehemu za hapa Nairobi, amesema hatasitisha maandamano hayo hadi wapate matakwa yao. Msafara huo ulishindwa kuingia katikati mwa jiji na hata ikulu kama ilivyopangwa, badala yake ukilazimika kupitia maeneo ya Eastleigh hadi Mathare, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Amongst others, let's listen in.
Jaribio la kinara wa chama cha Azimio Raila Odinga kuingia katika hoteli ya Serena kuhutubia wafuasi lilitibuliwa na maafisa wa polisi waliofika hapa kwa wingi. Maafisa wa polisi wakitumia vitoa machozi na kuwarushia maji viongozi wa upinzani na waandamanaji ambao walikuwa wameanza kukusanyika. Juhudi zao za kuwarai maafisa wa usalama kuwapa nafasi ya kuwahutubia wafuasi zikigonga mwamba, huku vitoa machozi zaidi vikizidi kurushwa. Msafara wa kinara wa Azimio ukaanza safari kuelekea katikati mwa jiji la Nairobi na kujaribu kuingia katika jumba la mikutano la KICC kuhutubia waandishi wa habari. Hapa ndipo Raila Odinga alikuwa ametangaza kuungana na waandamanaji kabla ya kuanza maandamano. Hata hivyo, barabara za kuingia katikati mwa jiji zilikuwa zimefungwa. Msafara wa Odinga ukilazimika kubadili mkondo na kupitia barabara ya Uhuru Highway kuingia ile ya Lusaka kabla ya kuingia maeneo ya Shauri Moyo na kufika mtaani Eastleigh. Akihutubia halaiki ya waandamanaji waliojiunga na msafara, kinara wa Azimio alitangaza maandamano ya kila Jumatatu kuashiria kile alichosema ni kuchoshwa na uongozi wa Rais William Ruto.
Wakenya wameonyesha mapunda punda imechoka, sio ingawaje wameleta askari, lakini the Kenyan spirit is stronger than askari in tear gas. Tuko pale ndugu Kalonzo Musyoka, Mama Martha Karua, Eugene Wamalwa, Gladys Wanga.
Baadaye msafara wa Odinga ulielekea katika maeneo ya Mathare, nipe nikupe baina ya maafisa wa polisi wa kukabiliana na fujo na wafuasi wa upinzani ukishuhudiwa. Baada ya kuwahutubia mamia ya wafuasi kila aliposimama, msafara huo uliondoka maeneo hayo kutumia barabara kuu ya Thika, wito ukiendelezwa wa upinzani kushinikiza maandamano haya kila Jumatatu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.